Yatima, yatima, yeah.
Tunataka kuanza maongezi yetu, na mbele ya kuanza tutawapatia kwanza mpango ya maongezi yetu kisi. Tutaanza na neno la kufungula mkusanyo wetu, na
We are going to start with the word which will help us to open our gathering for today.
ile neno itasema na chef de groupement
And that word will be spoken by the local chief
ama mwakilisha wake.
or someone who is at his place.
Neno la pili
And the second word,
tutawapatia mpango ya sisi kuwa hapa, kiini ya sisi kuwa hapa,
we are going to give you the aim for us to be here.
na itasema na ndugu yetu Baraka
And to you, it will be spoken by our friend Baraka
na Jean.
and John.
Neno la tatu ni ya ugawanya ya vitu, vyombo, vifaa vya masomo kwa watoto ambao wameachiwa, watoto mayatima.
The third word is the distribution of things to orphans.
Neno la nne ni neno la shukurani
And the fourth word is the word of thanks
ya wazazi ya wale watoto.
to our parent or the parent of the orphans.
Ya nne ni shukurani, neno la shukurani la watoto mayatima.
The fourth is again the thanks for orphans.
Ya tano ni neno mbalimbali.
The fifth is so other many words.
Asante sana.
Thank you very much.
Tunaweza tukaanza kama chef de groupement iko hapa ama mwakilisha wake anaweza akatufungulia mkusanyo.
We may start if the local chief is already here or the one who came to his place, he can open up the activities.
DJ, hata DJ Banner wanaweza tusemea mbele ndani ya chef de groupement. Mama Jara, karibu.
Tunashukuru sana kwa kufanya hii kitendo watoto wetu walitufanyia hapa. Tunapiga asante sana. Hatukuwa tunatarajia kusema kama vitu vya hivi vinaweza tokea hapa kwetu Luberizi.
We say thanks very much for this act that our children come to do just now. And we really did not hope if such activities could happen in our village Luberizi.
Na mimi najipresentia hapa sasa Mama Jean, nilikuwa naingia katikati. Mie niko mwakilishi wa wamama.
I am in front of you as a woman who is like other women. So I say, I mean, I am the one who came to the name of all the women.
Kwanza ni mshangao kuona mimi napata invitation ya hapa vijana, ikanipatia furaha sana.
Really, it's astonishable to see for me to get the invitation of these young persons. For me, really, it has made me be happy.
Nikasema kumbi Luberizi tulishakuwa na bagarso wetu na balishakuwa na maendeleo.
And I said, really, Luberizi, we have our boys who have development.
Nilikuwa nasikia fasi nyingine unakuta bagarso banajiunga fasi moya banafanya maproje za kila namna. Nikasema Luberizi sie tuko wapi baba? Lakini kuona kama tulizala na sie na batoto wetu banasoma banaanza kutosha haya, tunamshukuru Mungu sana.
When I was going somewhere, I was just looking to other boys with on our cities. They were doing things which were very good. And for myself, I was asking if in one day I will meet such boys in my city. For me, I felt very happy to see these things in my village, Luberizi.
Basi ninashukuru kidogo tu kwa kuona hii kitendo, hii geste kidogo yenyewe walifanya ya kujiunga kusema kama biko na watoto wa yatima benye hawajiweze, banasema kama batajitolea juu yabo. Mungu asifiwe. Asante, nashukuru sana.
I say thanks to see this act that they come to realize now. I say may God bless you.
Na kama tuko hapa bandugu, tufurahi.
Mama Jara, tunashukuru kwa neno unatoka kutuambia.
Thanks a lot, our mother, for the word that you come to tell us.
Tunamwalika ndugu Baraka akuje kutuambia kiini ya sisi kuwa hapa.
Welcome our friend Baraka to tell us the aim for us to be here.
Karibu, karibu Baraka.
Welcome.
Asante sana. Mimi ni Baraka anayekuwa hapa mbele zenyu.
Thanks very much. I'm Baraka, who is in front of you.
Bo, nataka kuwajulisha kiini ya sisi kuwa hapa.
I want to tell you the aim for us to be here.
Kwa yetu hapa tulialikwa na ndugu yetu Jean-Marie Bitonde anayekuwa kwa nchi ya Australia.
Our presence here, it's because we were invited by our brother Jean-Marie Bitonde, who is in Australia.
Bo, aliona vita nyingi zilipita katika nchi yetu, akasema ya kwamba aangalie mayatima zilizobaki, atafute namna gani ya kuwafunza, kuwapatia elimu na kutafuta gisi watajitegemea wenyewe.
He saw many wars which passed in our country. That's why he said that it's not possible for him to let such things pass like that. Then he said that he must put orphans together in order to see how to help them.
Na kwa hiyo akasema aunde kundi lake, aunde association yenye inaweza weka watu pamoja, na akaiunda kati ya mwaka 2017.
And he said that he must create an association. He created it in 2017.
Ile association ndio inatuma tuko hapa, inaitwa kwa jina la ASSO, yaani Action pour la Santé et Soutien aux Orphelins.
And it's that association which makes us to be here. The association is called ASSO, or Action for Health and Support to Orphans.
Hii association ina lengo kubwa ya kusema kama itaboresha maisha ya wananchi,
This association, it has a great objective. It means that it is going to improve the life of orphans.
kuwaboresha kupitia maongezi mbalimbali na kupitia utafiti.
Is going to improve its life through many talks, I mean meetings and other researchers.
Kwa ile lengo ni ndefu, anasema anapenda kuendelesha tena mayatima waendelee na waendeleshe mji wetu kupitia kazi mbalimbali watakazozifanya katika nchi.
And for that, the aim is very long. He said that he's going first to help orphans in order to improve their life and how they will be just working for themselves.
Kusema aseme tufikirie nafasi ile iliomba kuwe lengo kidogo kidogo zenye tutapaswa kuzifanya ili tuone gisi tutafikiria ile lengo. Ile lengo ni kubwa, lakini tutakuwa na lengo ndogo ndogo zenye tutakuwa tunaanza tunatumika kama kidogo kidogo mwanzo.
To reach that aim, for us, we were asked to cover, first of all, some of the levels in order to reach the aim which is our concern.
Hii association yetu ina lengo ndogo sita zenye tutaongelea hapa. Lengo ya kwanza ni kuhimiza kwanza kutafuta kuboresha maisha ya huyu mtoto yatima.
There are 6 aims, I mean little aims that we're going to talk about during our meeting here. The first one is to improve the life of orphan.
Lengo la pili ni kuhimiza makazi mbalimbali, mafunzo mbalimbali ya mafunzo ya kazi mbalimbali kwa wamama na kwa watoto ya yatima.
The second aim is to create different jobs, different works to women and to orphans.
Lengo la tatu ni kufanya afya bora kwa mayatima yetu, na ndiyo maana alianza na kutengeneza hii hospitali na atafanya orphelinat juu ya wale watoto wa yatima.
And the third aim is to teach our orphans. That's why he has created this hospital, and here soon he will create also an orphanage which will keep orphans in.
Lengo lingine ni kutafuta amani kwa watoto na kutetea haki za binadamu.
And the other aim is to look peace to these children and to speak about human rights.
Hapa tena atahimiza utafiti mbalimbali yenye inaweza kuwa inaingia huku watu wanajifunza kufanya ile utafiti na kujua namna gani watatumika ili waishi vizuri.
And for that, he will create other activities which will make people To be busy so that they may work to their necessities.
Na ya mwisho ni kusema kuwatafutia kwa kuwafanyia mazingira bora ili waweze kuishi vizuri katika nchi yetu.
And at the end is to create for them a good environment which will make them live very good in our country.
Kwa ile tunamaliza lengo, mtatuhurumia kidogo kwa sababu tulisahau kuwaambia nafasi gani hii association itatumika.
For that we finish the aims, but you are going to forgive us because we did not tell you where our association is going to work.
Hata ikiwa msimamizi wa association hii ako Australia, association iko na siège social, makao yake ni hapa Luberizi.
Even though the creator of this association is in Australia, but you have to know that the place where this association is may be found is in Luberizi.
Lakini kwa ngambo ya kusema gisi yako natafuta wafadhili, association inaweza tumika katika nchi za maziwa makuu zote za Afrika.
And as is still looking for supporters, it means that this association may also work in African countries, I mean the East African community.
Kwa ile anahimiza watu wenye kujisikia wenye moyo safi waingie, mlango unafunguliwa kwa association, waingie tuone jinsi ya kusaidia maendeleo ya mayatima na kuendelesha nchi yetu.
And for that, he opens the door for everyone to enter in the association so that we may see if we are going to help the life of orphans in our country.
Kwa yetu hapa ilikuwa ya kujulisha kila mtu kama association ilikuwa na kwa hivi tunakuwa na vitambulisho vya serikali kutokea province ya Sud Kivu kwa kuanza kazi zetu, na vitambulisho vile vilipatikana tariki 10 ya mwezi wa 10 mwaka 2000.
Our presence here is to tell you that this association exists. It means that the association is working, and we have government notes which allow us to function in the country DR Congo.
Na ya pili ni kusema kama hawa wayatima hata kama hatuyakuwa na orphelinat hapa, lakini tunaanza kuwasaidia nafasi kwenye wanasomea, na tunakuja na uniforme kuwapatia uniforme ya kusoma hapo, tutakuwa tunawasaidia kidogo kidogo mpaka sisi tutakuwa na orphelinat hapa, nafasi tutawachungia mayatima wote.
And secondly, it's for orphans. Even though we don't have the orphanage, but I hope that we are helping them everywhere where they are studying. And since we'll have the orphanage where we'll be keeping them.
Nasema asante kwa wote.
We say thanks to all.
Asante sana, asante sana ndugu Baraka. Asante sana. Tunamwona Papa Chef de Groupement kufika saizi gawia watoto mayatima vifaa yao ya kazi ya masomo. Na
We take the step which is concerned about the giving out of things to orphans. It means we want to give out some things to orphans.
Na tumesema mtu ambaye atakayegawa ile vifaa masomo kwa watoto itakuwa ni chef de groupement. Chef de groupement ndio mtu ambaye atakayegawia watoto ile vifaa yao ya masomo.
The one who is going to give or to distribute object things to our orphans is the local chief. It's him that whom we call to help us to give those things to the orphans.
Taturudia tuko mbio mbio, tunaona kama vile tushawakula muda mrefu sana. Tulikuwa tunasikilizana 14, lakini tunakuja anza na 14h35, na kwa hiyo tuko mbio mbio sana, tunapenda tumalize mu 30 minutes. Tatuhurumia sana kwa hii retard ambayo tumeingiza.
Chef, karibu. Karibu utupatilie hao watoto mayatima vyombo ambao wamewatumia.
Denise.
Yeah, the local chief is now in front of. He is going to give out these things to our orphans.
Vyombo hivyo tunaona sasa ni vyombo vya masomo, mko sakoshi, mko uniforme na makaye na biki na viatu.
Yeah, we can see that these are school objects. In front of us, we can see uniforms, bags, pair of shoes, copybooks, chalks, pens, yeah, and rulers.
Na liste mwana kuya na
Mtolee.
Hamna majina yao.
Tuko na majina yao.
Wanifanyia wote kwa liste. Ndio wanashika.
Ah, siasa valisha tu bwana.
Ona. Il faut baingilie pale.
Karibu, karibu watoto, karibu.
Kamata foto.
Hapa tuko tunaangalia jinsi chef de groupement ako navalisha wale uniform ambao association imewauzia.
Yeah, here we can see the local chief putting on orphans uniform that the association has bought for them.
Ninawaza watoto wote ambao wayatima ambao mmebahatika kupewa vifaa vya masomo na association, nawaza nyinyi wote, wakati tunakuwa tunapatia mtu, ningependelea na wazazi wenye kuwa hapa, sisi wote tunapigia ule mtoto mikono kwa kuonea kwamba tuna ile furaha ya kusema ya kwamba ni kitu kizuri ambacho tutapiga mikono kwa kupatia huyo mtoto vifaa na wote tunawashangilia sisi.
Yeah, I hope that for me it's a great joy to see how these orphans are getting their uniforms. And I invite all the parents to clap really their hands when we put on one of orphan a uniform on his body. That may give us a great joy.
Nani wa kufuata? Musaidieni makai hizo zinatembea mbio. Na watu naweza furahi kuona kwamba umepokea uniform. Si vile Bizimungu, si vile ni mzuri. Asante sana, na tunakwenda kumkabidhi Bizimungu vifaa vyake vya masomo, na sisi wote wenye kubaki tushangilie ili mikono.
Sio kamera.
Yeah, I hope that Mr. Bizimungu, you are happy to get the uniform. You can be happy. I invite the guests to clap for Mr. Bizimungu to have the uniform and bag and copybooks.
Héritier Katumbu.
Sasa wengine mungoje, wote mtapokea, matupange pange sawasawa, kila mtu yake.
Kusema kila mtu amejua, wataita kila mtu mwenye kuandikiwa awe siri kama.